Waebrania
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Umeshapata?
Biblia kubwa ukurasa 1175.
Wonderful. Ya Kimasai iko safi sana. Oh, sijawahi kuona.
Umeshapata?
Tamu sana ya Kimasai. Safi sana. Iko very strong. Yaani hiyo
Neno la kwanza, Mungu. Mungu. Enkai. Mungu ambaye alisema. Ni neno zuri, neno kubwa. Mungu ambaye alisema. So it is not man who has spoken,
Kwa hiyo sio mwanadamu aliyesema,
but it is God who has spoken.
lakini ni Mungu ndiye aliyesema.
If President Magufuli
Kama Rais Magufuli
gave a new law
akawa ameleta sheria mpya
that you have to clean your shoes twice a week,
kwamba utakuwa unapiga brush viatu vyako mara mbili kwa siku,
would this change your behavior?
je, hiyo itabadilisha tabia yako?
Would it change what you do?
Itabadilisha kwa kile unachokifanya?
Would this law have an influence on your life?
Je, sheria hii itakwenda kuwa katika maisha yako, itakuletea itakuhamasisha katika maisha yako,
Or would you ignore it?
au utaikataa?
Kutokujali. What would you do?
Utafanya nini?
If there was a law from Magufuli that you had to clean your shoes twice a week,
Kama kungekuwa na sheria kutoka kwa Magufuli akakwambia unapaswa kupiga brush viatu vyako mara mbili kwa wiki, kwa siku, je, ungefanya hivyo?
would you do this?
sana.
Hujui. Ha?
Unafanya.
Aha. Aha.
Because the big man has.
Mkubwa amesema. Mkubwa amesema. Mungu ambaye alisema. Nashukuru. It's difficult to translate the word to influence.
Ni vigumu kidogo.
Ambukiza kama hii.
Ni vigumu kidogo kutafsiri neno inaitwa influence, yani kama kuambukiza mtu.
So if President Magufuli
Kwa hiyo Rais Magufuli akaleta hiyo sheria na wewe ukaisoma
gave this law and you read it, you would go, oh, si ndio?
na unaweza kusema oh, jamani, si ndio?
And maybe you would have some hofu, some fear
Na yawezekana unaweza kupata hofu au kuogopa na kutokufanya,
not to do it. Si ndio? No disrespect to President Magufuli.
na kutokuwa na kumheshimu President Magufuli.
Lakini, who is greater?
Lakini sasa ni nani mkubwa?
Zaidi. Mungu alisema. Mungu wa milele. Mungu mtakatifu. Mungu ambaye atatuhukumu siku ile, alisema, sio mwingine. Mungu mwenyewe aliyetoa mwana wake msalabani kutuokoa kutoka katika dhambi, alisema. This speaks to me.
Hiyo inaongea kwangu, inasema nami.
I read this
Nilisoma
2 months ago,
hii miezi miwili iliyopita,
and the word went straight to my heart.
na neno hili likaenda moja kwa moja moyoni mwangu.
God has spoken.
Mungu amesema nami.
God has spoken.
Mungu amesema.
God is speaking.
Mungu anazungumza.
This is God's word.
Huyu ni neno la Mungu.
It's a big thing
Ni jambo kubwa
for God to speak from heaven to us.
kwa Mungu kuongea kutoka mbinguni mpaka kwetu sisi.
It's a big thing.
Hili ni jambo kubwa.
The problem is we can get used to reading the word.
Tatizo ni kwamba tunaweza kuzoelea katika kusoma neno.
We can get used to the truths we hear
Tunaenda kuzoelea ukweli tunaousikia
without those truths changing us.
na tunauacha ule ukweli usitubadilishe sisi.
Inawezekana kwa kiasi. As I was saying this morning,
Kama nilivyosema asubuhi ya leo,
we are to grow in Christ.
tunapaswa kukua katika Kristo.
And growth means change,
Na kukua maana yake ni kubadilika.
and growth means fruit.
Lakini pia kukua kunamaanisha matunda.
And the fruit is the life of Jesus Christ.
Na matunda ni yale maisha ya Yesu Kristo.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Mungu siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Amina.
God spake in times past
Mungu alisema katika nyakati zilizopita kupitia manabii katika njia tofauti.
through the prophets in different ways. Today, in the last days, God speaks His Son.
Leo katika siku za mwisho Mungu anazungumza kupitia mwanaye.
God speaks Jesus Christ to you and me.
Anamzungumza Yesu Kristo kwako wewe na kwangu.
This verse does not just mean God spoke through Jesus Christ.
Mstari huu haumaanishi tu kwamba Yesu Kristo aliongea kupitia Yesu Kristo, wala pia haimaanishi tu kwamba
It doesn't just mean the words came through Jesus Christ instead of through Jeremiah.
neno likaja kupitia Yesu Kristo badala ya kupitia kwa Yeremia.
The message is Jesus Christ.
Ujumbe ni huu kwamba ni Yesu Kristo.
The message is the life of Christ.
Ujumbe ni kwamba ni nuru ya Kristo.
Amen.
God speaks to us
Yesu anaongea na Mungu anaongea nasi sisi kupitia mwanaye.
through His Son. Everything that His Son is, that's what God speaks to us.
Kila jambo ambalo mwanaye ndivyo alivyo, hicho ndicho anachozungumza kwetu.
This is the way.
Hiyo ndiyo njia.
What is the way?
Njia ni nini?
Jesus Christ. All that He is.
Yesu Kristo, vile jinsi alivyo yeye.
Sawa sawa na tabia yake. Jesus Christ.
Yesu Kristo
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Yeye ni kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
mng'ao.
Sema wewe.
Yeye ni utukufu na mng'ao wa utukufu wake.
As the Father is, so the Son is.
Kama vile Baba alivyo ndivyo Mwana naye alivyo.
The Son is the brightness of the Father's glory.
Mwana ni nuru ya Baba yake Mungu na ya utukufu wa Baba yake Mungu.
And this word stays with me up to this day.
Na neno hili lilibaki kwangu mimi mpaka kufikia siku ya leo.
It is God who has spoken to me.
Ni Mungu aliyezungumza na mimi.
It's God who has spoken to me.
Ni Mungu ambaye aliongea na mimi.
I read in John chapter 8.
Niliongea katika Yohana sura ya 8, nilisoma katika Yohana sura ya 8,
And God says to the woman,
na Mungu alisema kwa mwanamke, nenda
go and sin no more.
na usitende dhambi tena.
This is the word of God.
Hivyo ndio neno la Mungu.
Mungu alisema. Mungu alisema. God has spoken.
Mungu amesema.
Go and sin no more.
Mungu alimwambia nenda na usitende dhambi tena.
And nilitafakari neno hili. God has spoken to me the same thing through his word.
Mungu ameongea na mimi jambo lile lile kupitia neno lake.
Go and sin no more.
Nenda usifanye dhambi tena.
It's God's word. Word.
Ni neno la Mungu.
I don't want to argue about what that verse means.
Sitaki kupingana au kukatiziana na kuhusiana na mstari huu unavyomaanisha.
I want God's word to be applied to my life by the Holy Spirit,
Mimi ninachotaka neno la Mungu liweze kutumika katika maisha yangu kwa kupitia Roho Mtakatifu,
so I know the way I am to go in Christ and through his power.
ili kwamba nipate kujua njia inayonipasa kwenda katika Kristo na kupitia uwezo wa nguvu yake.
Bwana asifiwe. God speaks through his Son.
Mungu anazungumza kupitia mwanaye.
In the Acts of the Apostles, it says they preached Jesus Christ.
Katika Matendo ya Mitume wanasema alihubiri Yesu Kristo.
They preached Jesus Christ. It is so simple.
Walimhubiri Yesu Kristo. Ni jambo rahisi sana.
Wahubiri. Hubiri Yesu Kristo ni rahisi. Hey, wahubiri wa ulimwenguni, hubiri Yesu Kristo. Preach Jesus Christ.
Mhubiri Yesu Kristo.
Paul said, when I came to you Corinthians,
Paulo anasema nilipokuja kwenu ninyi wa Korinto,
he had just been to Athens,
hapa alikuwa yuko huko Athene Ugiriki huko.
and they use human wisdom a lot.
Na huko walikuwa wanatumia hekima za kibinadamu sana.
They love to discuss.
Wakawa wanapenda kuzungumza, kujadiliana, majadiliano.
And Paul writes to the Corinthians, when I came to you, I determined not to know anything, not to know anything, not to know anything except Jesus Christ and Him crucified, and Him crucified, and Him crucified.
Sasa Paulo anawaandikia wa Korinto, anasema nilipokuja kwenu nilijidhamiria nisijue jambo lolote, nisijue jambo lolote, nisijue jambo lolote isipokuwa Yesu Kristo tu, na yeye ndiye aliyesulubiwa, na yeye ndiye amesulubiwa, yeye ndiye aliyesulubiwa.
That's the message.
Hiyo ndio ujumbe, Yesu Kristo kwamba amesulubiwa.
Jesus Christ and Him crucified. That's why many young people today in churches, in Dar es Salaam and elsewhere, are falling into sin because Jesus Christ and Him crucified is not being preached.
Ndio maana vijana wengi leo katika makanisa huko Dar es Salaam na sehemu nyingine wanaanguka katika dhambi kwa sababu Yesu Kristo na yeye amesulubiwa haihubiriwi.
Paul didn't say,
Paulo hakusema kuwa
oh, I want to get more books
oh, nataka nipate vitabu vingi sana
written by Christian authors.
vilivyoandikwa na orphans,
Mwandishi.
vilivyoandikwa na waandishi wakubwa.
I hardly ever read a Christian book.
Mimi sijawahi kusoma vitabu vya Kikristo.
Hardly ever. Kichache, kichache. I haven't read a Christian book
Sijasoma kitabu cha Kikristo cha Mkristo miaka 10, miaka 20, bado sijui.
10 years, 20 years. Sijui, I don't know. In the last 30 years, most of what is written,
Katika miaka 30 iliyopita mengi ya mambo yaliyoandikwa basi ni bora hata usisome.
you are better not to read it.
There are some good books.
Viko vitabu vingine vizuri,
Not many, many.
lakini sio vingi vingi.
I determined not to know anything except Jesus Christ and Him crucified.
Nimedhamiria kutokujua chochote isipokuwa Yesu Kristo na kwamba yeye ndio amesulubiwa.
It's enough.
Hiyo inatosha kabisa.
Paul said, I'm crucified to the world, and the world is crucified to me.
Paulo anasema mimi nimesulubiwa katika ulimwengu na dunia imesulubiwa kwangu.
I don't want to know about things of the law.
Mimi sipendi kujua mambo yoyote ya kisheria huko.
Bwana asifiwe. It's simple.
Ni rahisi.
That's what Paul wrote to the Corinthians in 2 Corinthians 11.
Hivyo ndivyo Paulo alivyowaandikia Wakorinto katika Wakorinto wa pili sura ya 11.
He said, I'm afraid of you,
Anasema naogopa.
lest you be deceived as Eve was deceived by the serpent,
Akasema nachelea msije mkadanganyika kama vile Hawa alivyodanganyika na yule shetani,
from the simplicity that is in Christ.
kutokana na urahisia uliopo katika Yesu Kristo.
And you know what was happening at Corinth.
Na unajua kilichokuwa kinatokea kule Wakorinto.
They judged things by the outward appearance.
Walikuwa wanahukumu mambo kwa kuangalia kwa nje, kwamba nabii akija, basi kama mtu akija na akawaambia yeye ni nabii, akajifanya yeye ni mtume na akajifanya mwenyewe mtu mkubwa, akadai pesa kwenu, akawafunga katika vifungo.
If a prophet came, if a man came who said he was an apostle, made himself important, demanded money, brought them into bondage. He says to the Corinthians, you love it.
Anawaambia Wakorinto, anasema mnapenda mambo, mnampokea mtu huyo hata kama anawaingiza katika vifungo, hata kama anasema,
You love it. You receive this person, even though he brings you into bondage, even though he says, if you have elfu moja stand here,
hata kama anakuambia kanisani kwamba wale wenye 1000 wasimame mstari huu, wale wenye shilingi 10,000 wasimame mstari huu, wale wenye 100,000 wasimame pahali hapa.
if you have 10,000 stand here, if you have 100,000 stand here, you love it.
Basi nyinyi mnapenda hivyo, mnampokea mtu kama.
You receive him. Why do you receive him?
Kwa nini mnampokea mtu kama huyo?
Kwa nini hamfukuza kanisani?
Amina.
Why do you receive him?
Kwa nini mnampokea?
He says to the Corinthians, I fear for you.
Anawaambia Wakorinto sasa, ninachelea kwenu, na ndio maana nahubiri namna hiyo, kwa sababu naogopa kwa maelfu
That's why I'm preaching like this, because I fear for thousands. Here in this country, or just Dar es Salaam, thousands.
katika nchi hii, hapa Dar es Salaam tu maelfu.
He says, I fear for you.
Anasema nachelea kwenu, ni mko tayari kupokea, mnapokea injili nyingine.
You are ready to receive another gospel. Injili ya mafanikio, kwa mfano. Another Jesus.
Kwa mfano, muda Yesu mwingine mnampokea,
Yesu wa baraka. Wa nje, ya nje. The Jesus of outward blessing.
Yesu Kristo yule wa baraka za nje.
You understand?
Mnaelewa hivyo?
You know, John chapter 6.
Mnafahamu Yohana sura ya 6?
Yeah, he multiplied the bread
Yeye Yesu pale siku ile akazidisha ule mikate
for thousands.
kwa watu maelfu.
And you know what they wanted to do?
Na unajua walichotaka kufanya wale watu waliokula ile mikate?
They wanted to come and make him king.
Wakataka kuja kumshika ili awe mfalme wao.
See ndio? They wanted by force,
Wakamshika kwa nguvu
kwa kumlazimisha, to make him king.
ili wamfanye awe mfalme wao.
Ni nafasi nzuri kwa ajili ya mwana wa Mungu. Watu wanampenda, wanataka awe mfalme wao. Ni nafasi nzuri kwa ajili ya Yesu? Hapana.
Hapana.
Hasha. Alijificha. Alitoweka. That's what the word of God says.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema.
I am not going to be your savior
Anasema mimi siwezi kwenda kwa mwokozi wenu
on the basis of baraka.
katika misingi ya baraka baraka.
Oh, come and be our king.
Wakamwambia, oh, njoo uwe mfalme wetu.
Oh, all this bread you've multiplied.
Njoo. Basi mikate mingi utakuwa unaongeza mikate mingi.
Oh, I will not have any more difficulties.
Oh. Basi nitakuwa sina shida tena nyingine.
Ah, chakula, maji, nyumba, gari.
Oh, njoo uwe mfalme. Maharage.
Ah, uwe mfalme wangu. Hasha!
And it's the same today.
Na iko vile vile siku ya leo.
They are making another Jesus.
Wanamtengeneza Yesu mwingine.
Jesus is not like that.
Yesu hafanani namna hiyo.
You've got to lose your life.
Unakwenda kupoteza maisha yako, unaenda kupoteza maisha yako yote
You've got to lose all your life to follow him.
kumfuata mtu wa namna hiyo.
That's what he said to the Corinthians.
Hivyo ndivyo Paulo alivyowaambia Wakorinto.
Different gospel, different Jesus, different spirit.
Anasema unamfanyisha injili nyingine, Yesu mwingine, na roho pia ni nyingine.
I have communicated with some people who believe in mafanikio.
Nimewasiliana na baadhi ya watu ambao wanaamini katika baraka, mafanikio.
There's no communication.
Hakuna mahusiano yoyote hayapo.
The words I speak, it's like they don't hear them.
Neno ninalozungumza kwao ni kama vile hawalisikii,
It's like they are blind.
wako kama vipofu tu,
They cannot hear what I'm saying, they cannot see what I'm saying.
hawaoni ninachokisema wala hawasikii ninachokisema.
This is bondage.
Hiyo ni ndio kufungwa.
Sio jambo la akili, ni jambo la roho. They have left reason.
Wamepoteza kule kuhoji na akili zao.
Akili waliacha kwa ajili ya uchoyo moyoni mwao. Sio jambo la akili. Sio jambo la elimu. Ni jambo la uchoyo tu. Uchoyo unamfanya mtu kudanganywa, kujidanganywa. That's why Paul said, I'm afraid of you,
Ndio maana Paulo anasema nawachelea, nawaogopa
that you are tempted away from the simplicity that is in Christ.
kwamba mnajaribiwa, mnamtoka nje kulingana na uhalisia wa Yesu Kristo.
Not President Magufuli,
Sio Rais Magufuli wala sio mimi, lakini Mungu ndiye amezungumza.
not me, but God has spoken to us. The eternal God, who is our Father.
Amezungumza kwetu sisi. Mungu wa milele, Mungu wa milele ambaye ni baba yetu.
We should not get used to this word.
Tusizoelee neno hili.
Unaelewa? Okay, najua. He speaks Jesus Christ.
Anamuongelea Yesu Kristo.
And in 1 John chapter 4
Na katika Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 17.
and verse 17,
Yohana wa kwanza sura ya 14, sura ya 4 mstari wa 17.
katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Would you like to have boldness in the day of judgment?
Utakuwa na ujasiri siku ile ya hukumu.
Would you like boldness in the day of judgment?
Utapenda ujasiri siku ile ya siku ya mwisho ya hukumu?
Or do you think you will stand there trembling,
Au unafikiri kwamba utasimama mbele ya hukumu huku unatetemeka, ukawa unaogopa ile kuhukumiwa
afraid of judgment or punishment?
au adhabu, au sisi
Or will we be able to stand with confidence
au tutakuwa tumesimama na ujasiri mbele za Mungu siku ile ya hukumu?
before God in the day of judgment? Unafikirije?
Wewe unafikiri?
He said, love should be perfected in us.
Anasema upendo upate kudhihirishwa ndani yetu, upate kukamilishwa ndani yetu
No, kamilishwa. Ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Sio mbinguni,
humu ulimwenguni humu.
ulimwenguni humu. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa, ina maana kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu ya nini?
Tutakuwa na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Yes.
God has spoken.
Mungu amesema.
That's why it says in Hebrews,
Hivyo ndio kwa maana inasema katika Waebrania, Mungu amesema nasi kupitia mwanaye.
God has spoken through his Son. He speaks his Son. In this same book, in the next chapter, it says, he that has the Son has life.
Anamzungumza mwanaye katika kitabu hicho hicho, katika sura inayofuatia inasema yeye aliye na mwana anao uzima.
Not just believes in the Son, but has the Son has life.
Sio tu kwamba anamwamini mwana, yeye aliye na mwana anao uzima.
Life is in the Son.
Uzima uko ndani ya mwana.
That's what it says in 1 John 5.
Ndivyo inavyosema katika Yohana wa kwanza sura ya 5.
We have eternal life, and this eternal life is in his Son.
Tunao uzima wa milele, na huu uzima wa milele uko ndani ya mwanaye.
Eternal life isn't a matter of time.
Uzima wa milele haijalishi kwamba ni muda gani.
Eternal life is God's life.
Uzima wa milele ni maisha ya upendo wa Mungu, maisha
Ni maisha ya Mungu, tabia ya Mungu. As he is, so are we in this world.
kama vile alivyo, na ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu.
That's why I said,
Na ndio maana nilisema
God speaks Christ to us.
Mungu anazungumza, anazungumza katika Kristo kwetu sisi.
Christ, Christ.
Kristo, Kristo.
This is the life.
Haya ndio maisha.
He doesn't repair my life.
Yeye arekebisha, bora hatengenezi maisha yetu.
He died on Calvary to crucify my life.
Yeye alikufa msalabani kwa ajili ya kuyaangamiza maisha yangu.
God has spoken.
Mungu amesema.
Sio mwingine. That's why he says in the next chapter of Hebrews
Na ndio maana katika Ebrania sura inayofuatia
and verse 1,
na ule mstari wa kwanza,
kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. God has spoken.
Mungu amesema.
God has spoken.
Mungu amesema.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa.
Kwa
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je tutapataje kupona? He's talking to believers, to Christians.
hapa anaongea kwa watu walioamini wa Kristo.
Sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? God has spoken.
Mungu amesema.
I went to the Udzungwa Mountains,
Ni kwenda huko kwenye milima ya Udzungwa,
and there were valleys,
na kulikuwa na mabonde.
a place called Magome near Dabaga, Kidabaga.
Kuna sehemu inayoitwa Kidabaga,
No, it was Magome, near Kidabaga.
Magome, iko jirani na Kidabaga.
Maybe you have heard of Kidabaga.
Yawezekana umewahi kusikia habari za Kidabaga.
Labda. And the Mzee lived at the top,
Na kule mzee anaishi juu,
and early in the morning,
lakini asubuhi sana
his wife went down
mke wake anateremka ya mabonde, anateremka mabonde, anateremka chini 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 mpaka kufuata mifereji ya maji kule chini ya mlima,
to where the water was. And then she walked all the way up.
na kisha anarudi na maji yale, anarudi naye anapanda.
I forget how long it took her,
Nimesahau muda naotumia, lakini anatumia muda mrefu sana mama yule.
but it took a long time. I said, why don't you live down there?
Nikamwambia, kwa nini usitoke huko juu sana uje uishi kule chini?
I said, no, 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 the climate is bad down there.
Akasema hapana, hali ya hewa inakuwa mbaya kule chini.
Now, in this verse that we read,
Na katika mstari huu tuliousoma
it says, kuangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije Tukayakosa.
inasema
And in the Greek, I believe the word means to leak.
Na katika Kigiriki naamini
You know, to leak, you have a bottle with, uh-huh.
no, yes, yeah. Kwa Kigiriki inamaanisha kwamba isije ikavuja.
So what he's telling us,
Sasa hapa anachotuambia,
what do you think?
unasema unafikirije?
The mama, the wife goes down, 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 down,
Yule mama anatoka juu sana mpaka chini kabisa kwenye milima ya Udzungwa.
fills the bucket with water,
Akifika kule anajaza debe lake maji, na lakini ile debe kidogo limetoboka kule chini.
and there's a hole in it at the bottom. And she starts walking up.
Lakini baadaye anabeba tena anapandisha.
And it leaks, little by little.
Anatembea nayo. Yale maji yanadondoka kidogo kidogo, yanavuja kidogo kidogo, yanavuja kidogo, mpaka anapofika kule juu, yeye anafikiri kwamba oh, debe langu jepesi.
It leaks, little by little. It leaks. And she gets to the top. She thinks, oh, this is life. Ah, nafurahi.
Oh,
She puts it down and it's empty.
anaweka chini, kumbe liko tupu.
And that's how we can live.
Na ndivyo tunavyoweza kuishi.
That's how we can live. Isn't it?
Ndivyo tunavyoweza kuishi.
We can live like that.
Tunaweza kuishi namna hiyo.
Go to church, hear the word, go back home, have lunch, meet with people, and the bucket is empty.
Na kwenda kanisani, kusikia neno, unarudi nyumbani, unapata chakula, kutana na watu, lakini debe lako liko tupu.
Inawezekana. Don't let the word leak.
Usiachie neno liondoke.
That's why James says,
Ndio maana Yakobo alisema
what I have said must be true,
yale niliyoyasema yapaswe kuwa ya kweli,
because James says the same thing.
kwa sababu Yakobo naye alisema maneno hayo hayo.
Be doers of the word, not just hearers, looking in a mirror and go away and forget what kind of person you are.
Muwe watendaji wa neno, sio tu kusikiliza mkijiangalia kama kioo na kisha mkaondoka na ukajisahau jinsi ulivyo mwenyewe, na unawawe ubadiliki, hubadiliki, hubadiliki.
And you don't change. You don't change. You don't change. God wants us to change.
Mungu anatutaka tubadilike
Bwana asifiwe. Sisi je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Tusipojali wokovu mkuu namna hii.
namna.
And we read this morning Paul's word to Timothy.
Na tulisoma asubuhi ya leo maneno ya Paulo kwa Timotheo.
Let your progress be seen unto all.
Achia mambo yenu, maendeleo yenu, maendeleo yako yajulikane kwa watu wote.
Seen it? Oh. So in Hebrews 5,
Katika Waebrania 5 sasa,
we read in verse 8,
katika ule mstari wa 8 tulisoma
na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso haya yaliyompata. In verse 11,
katika mstari ule wa 11.
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kumbe. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. This is the same truth.
Huo ni ukweli mwingine tena unafanana kama ule.
God's expectation
Matarajio ya Mungu kwamba kutuona sisi tunakuwa, atuone tunakuwa katika Kristo, ya kwamba tunabadilika, tunakuwa katika maarifa ya Mungu.
is that we grow. Is that we grow in Christ, that we change, that we grow in the knowledge of Christ. Do not treat the Bible like a textbook at school.
Usifanyie Biblia kama vile daftari la kule darasani shuleni.
Get before God.
Hebu ingie uje kwa Mungu.
With the Word.
Uje na Mungu na neno.
Spend time with Him.
Chukua muda na yeye, shirikiana naye, mkabidhi moyo wako, soma mistari, achia mstari ule sasa useme kwako, achia mstari ule useme neno kwako wewe.
Fellowship with the Lord. Give Him your heart. Read the Scripture. Let the Scripture speak to you. Let the Scripture speak to you. We should be spending a lot of time
Tunapaswa kutumia muda mwingi sana katika neno na pamoja na Mungu,
in the Word and with God, so that what we bring to people
ili kwamba sasa yale tunayowapelekea watu
is what God has fed us with.
ni yale yale ambayo Mungu ametulisha sisi,
We are not communicators of ideas.
wala sisi tusiwe watu ambao tunawasiliana na mawazo yetu.
Si hamishi mawazo. Ni sawa?
Sawa sawa.
Peter says, he that speaks, let him speak
Petro anasema yeye anayeongea mwache aongee
as the oracle of God, as the mouthpiece of God.
kama vile ni mjumbe wa Mungu, autumia mdomo wa Mungu.
See you ndio? That's what Peter says.
Ndivyo Petro anavyosema.
We give to the people what God has worked in our hearts, what God has shown us in fellowship with Him,
Tunawapa watu kile ambacho Mungu ameshafanya kazi ndani yetu, kile ambacho ametuonyesha tulipokuwa tunashirikiana naye.
where we overcome in our lives. God shows us things, and we feed this to the people.
Tunavyoyashinda katika maisha yetu, Mungu alituonyesha vitu na kisha tunayajaza hayo kwa watu, tunawalisha watu.
I don't sit down to write a sermon.
Wala sikai tu chini, sianze kuandika, nianze kuandika ujumbe wa kuzungumza.
We feed people with our lives,
Tunawalisha watu kwa kuangalia maisha yetu sisi wenyewe, kile ambacho Mungu amefanya kwetu sisi, namna ambavyo Mungu ametubadilisha.
with what God has done in our lives, how He has changed us. It cannot be ujuzi.
Haupaswi uwe ujuzi.
We will kill the church with ujuzi.
Basi tutaliteketeza au tutaliua kanisa ikiwa tutahubiri ujuzi wetu.
What grieves my heart?
Kinachoniumiza moyo wangu, na waona watu wanahubiri, na wasikia watu wanahubiri, na
I see men preaching. I hear men preaching. And I know you haven't spent time with God.
najua kwamba mtu yule hajatumia muda wake na Mungu, najua wala hawajapata ushirika na Baba na Mwana.
I know they haven't had fellowship with the Father and the Son. They are transferring ideas.
Wanahamisha tu mawazo yao, wanawapelekea watu.
Unaelewa? Ni tofauti kabisa, kabisa, kabisa.
Amen.
Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mkuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. The next verse is not easy.
Mstari unaofuatia sio rahisi.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Ni rahisi kuelewa kwa Kiswahili.
Yes. Yeah.
I don't like this. Sipendi here. Ambao akili zao. Sidhani. But strong meat belongs to them that are full age, even those who by reason. Nafikiri tafsiri sio nzuri. What he's saying in that last verse,
Anachokisema katika mstari ule wa mwisho,
it is those who have learnt to obey.
wale ambao wamejifunza kutii,
It's those who have learnt to obey
wale ambao wamejifunza kutii,
that are able to distinguish
ambao ndio wana uwezo wa kutambua,
between good and evil.
kupambanua kati ya jambo jema na jambo baya.
That's what he's saying.
Ndivyo anavyosema hapa.
The people who were wavivu kusikia,
Watu hawa, watu ambao walikuwa wavivu kusikia,
they haven't put into practice the word of God.
hawajaliingiza lile neno la Mungu katika mazoezi.
Katika maisha yao, into their lives.
katika maisha yao, katika maisha yao wanasikia, lakini bado wao wenyewe hawajalifanyia kazi,
They hear, but they haven't done. And they're still behaving in a way that belongs to a young Christian.
na bado tu wanalifanyia kama vile linahusiana watoto wachanga, Wakristo wachanga.
Jesus said, if anyone will do his will,
Yesu anasema kama mtu yeyote atafanya mapenzi yake atajua
he will know that the teaching is not mine,
kwamba fundisho lile sio langu,
but the Father has sent me.
isipokuwa Baba aliyenituma.
In other words, the way to understand the Father and the Son, the way to understand the Bible, is by doing the will of God in your life.
Kwa maneno mengine, njia ile ya kumwelewa Baba na Mwana, njia ile ya kulielewa Biblia ni kwa kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
He that does my will,
Yeye atendaye mapenzi yangu atajua.
he will know. This verse reminds me of Adam and Eve
Mstari huu unanikumbusha juu ya Adamu na Hawa pale bustanini.
in the garden. The devil comes.
Pale shetani alipokuja, Mungu alimwambia usile tunda hili la maarifa na akili na dhambi.
God said, don't eat of the tree of the knowledge of good and evil. Uovu nafikiri, sio dhambi.
Okay.
You know the verse? What is it in Swahili?
I know.
The tree of good and evil.
It's maarifa na nini?
Mti wa
Wa mema na mabaya.
mema na mabaya. Here. The snake came.
Lakini nyoka akaja, akapita njia ya mkato.
Shortcut. Unaelewa shortcut? Shortcut. Shortcut. All the time.
Wakati wote yes, shetani anapita njia za mkato.
The devil. Yeah, shortcut. Marry that woman.
Anasema moe mwanamke yule.
Ah, yeah. If you don't marry that woman, nafasi imepita kabisa.
Basi kama umoe mwanamke yule, na nafasi nyingine utakuwa nayo. Moe yule mama.
Fuata yule mama sasa hivi.
Mfuate sasa, mfuate tu.
Ah. Ni sauti ya Ibilisi. Shortcut.
Pita njia ya mkato.
Eat this fruit.
Kula tunda hili.
And like God, kama Mungu utajua mambo ya mema na mabaya.
Na light kama
And it was true. That part was true.
na ilikuwa ni kweli. Sehemu lile ilikuwa ni kweli.
Because God said, they now know
Kwa sababu Mungu alisema wanao wanajua
knowledge of good and evil.
kwamba maarifa na uovu, lakini hali ya kiroho ilikuwa sio sawa.
But their spiritual condition was not right. Bwana asifiwe. Amen. Do you think God was shocked when the snake came into the garden?
Unafikiri Mungu alishtuka alipomwona shetani na nyoka anaingia ndani ya bustani?
Mungu alishtuka? Hapana. Did God allow the snake to come into the garden?
Je, Mungu alimruhusu yule nyoka aingie ndani ya bustani?
Well, in Luke 4, you know Jesus was baptized in the water,
Katika Luka sura ya 4, unajua Yesu alibatizwa katika maji na kisha akatoka kutoka kwenye Roho Mtakatifu akaja juu yake na akaongozwa na Roho wa Mungu.
and then he came out, the Holy Spirit came upon him, and he was led of the Holy Spirit. Si ndio? Where was he led?
Aliongozwa kwenda wapi?
Where was he led?
Aliongozwa kwenda wapi? Nyikani.
Nyikani, jangwani.
Jangwani.
Kusudi lipi? Aliongozwa, neno la Mungu linasema aliongozwa na Roho Mtakatifu ili ijaribiwa na Ibilisi. Kumbe Roho Mtakatifu wa Mungu alimwongoza ili ajaribiwa na Ibilisi. Bwana asifiwe. Adam and Eve.
Adamu na Hawa, nyoka akaja ndani.
The snake came in. God wasn't shocked.
Mungu hakushtuka.
God created Adam and Eve to overcome evil, to obey his voice.
Mungu alimuumba Adamu na Hawa ili kumshinda shetani na kutii sauti yake.
God wanted Adam and Eve to grow in the knowledge of God by obeying His voice.
Mungu alimtaka Adamu na Hawa kuwe katika ufahamu wa maarifa ya Mungu kwa kutii sauti yake Mungu, kwa kuitii sauti yake Mungu.
By obeying His voice. Do you see?
Unaona sasa
All the majaribu of our life
majaribu yote yanayotupata katika maisha yetu yanapaswa yatuongoze sisi ili tumchague Yesu, kumtii Yesu, kumpenda Mungu na kumtii Mungu.
are to lead us to choose Jesus, to obey Jesus, to love God, to obey God. In this obedience we are changed.
Katika utii ule huwa tunabadilika.
In this obedience of everyday life, we grow in the knowledge of God,
Katika kutokutii wa jambo la maisha yako ya kila siku, basi inatufanya tukue katika ufahamu wa Mungu na tunakuwa katika maarifa ya kujua jema na baya.
and we grow in the knowledge of good and evil. That's what this verse in Hebrews is saying.
Hilo ndivyo neno hili katika Waebrania linavyosema.
You remember, earlier in the chapter,
Na unakumbuka mwanzo kabisa ya sura hii inasema
it says that Jesus learned obedience
kwamba Yesu alijifunza utii kupitia katika mambo aliyoteseka nayo.
through the things that he suffered. And through the things we suffer, we are to learn obedience and to grow in the knowledge of Christ and to choose Christ.
Katika mambo tunayoteseka nayo sisi tunapaswa kujifunza utii na kukua katika ufahamu wa neno la Mungu, kumchagua Yesu Kristo.
And he says, you are still like spiritual children.
Anasema hapa kwamba mnafanana kama watoto wachanga wa kiroho.
I will finish with a verse in 2 Corinthians
Nitakwenda kumaliza sasa kwa mstari huu ambao upo katika Wakorintho wa pili
and verse 18, the last verse.
na mstari wa 18, ule mstari ya mwisho. Wakorintho wa pili sura ile ya mlango wa 3 na mstari wa mwisho wa 18.
Mlango tatu. Or maybe from verse 17.
Lakini tunaweza kuanza na ule mstari wa 17.
Lakini sisi, basi Bwana ndiyo Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Yes.
We are to change. Tunapaswa.
Tunapaswa kubadilika.
He says here, all we with open face,
Anasema hapa tukiwa na uso ulio wazi,
beholding as in a mirror the glory of the Lord.
kwa tukitizama katika kioo cha utukufu wa Mungu.
If you look in the mirror,
Kama utajiangalia mwenyewe katika kioo, unamwona nani?
who do you see? Mimi mwenyewe.
Unajiona mwenyewe.
Now listen to Paul.
Sasa sikiliza Paulo anavyosema.
Listen to the word of God.
Usikiliza neno la Mungu linavyosema.
In fellowship with God.
Katika ushirika pamoja na Mungu.
You see, earlier in the chapter, he's talking about Moses going up the mountain
Unaona mwanzoni pale katika sura anazungumza kuhusu Musa kwenda ule mlimani na Mungu anajitokeza kule kwa Moses, na utukufu wa Mungu unakuja kwa Musa,
and God appearing to Moses, the glory of God appearing to Moses, and the face of Moses shone.
na uso wa Musa unawaka, unang'aa.
Now listen to this.
Na sikiliza sasa, Paulo sasa anatuambia kwamba utukufu wa Mungu tulionao ni mkubwa kuliko ule utukufu wa Musa alioupata siku ile.
Paul is telling us the glory we have is greater than the glory that Moses had. Now a person might say, oh, I would love an experience like Moses.
Sasa kwa mwingine ningeweza kusema, oh, ningependa hali ile iliyomtokea Musa.
Go up the mountain at Morogoro,
Basi nenda kwenye mlima kule Morogoro,
go to the top,
nenda kule mlimani juu kabisa, na uanze kusema, Mungu hebu jitokeze kwangu.
and for God to appear to me. Ya kimwili, watu wengi, waumini wengi wangesema, ningependa sana. Paul is saying, we have something much greater
Paulo sasa anasema tunacho kitu fulani kikubwa zaidi
kuliko Moses.
kuliko kile kilichotokea kwa Musa.
That's what he says. You read the whole chapter.
Ndipo anasema, nenda kasome ile sura nzima.
He says, the glory we have inside of us because of the Spirit of God is so great you cannot compare it to what Moses had.
Anasema ule utukufu tulio nao sisi ndani yetu sisi kwa sababu ya Roho wa Mungu ni kubwa sana, huwezi kulinganisha na ile Musa aliyokuwa nayo.
God has come in us by his Spirit because of the blood of Calvary.
Mungu amekuja ndani yetu kwa Roho kwa sababu ya damu iliyomwagika Kalvari.
And he says, we all with open face,
Na nasema ukiwa na macho uso ulio wazi, tukijiangalia katika kioo, kile kinachokiona tunaona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
looking in a mirror, what do we see? The glory of God, the glory of the Lord. That's what he says.
Hivyo ndivyo anavyosema.
He says, we have been given
Anasema sisi tumepewa
his glory.
utukufu wake.
You can read it in Romans 8,
Unaweza kwenda kusoma katika Warumi 8,
in John chapter 17.
katika Yohana mstari wa sura 17.
He's given us his Spirit.
Ametupatia Roho wake, tunashirikiana pamoja na yeye ili tufanane na yeye, na tukiwa na uso ulio wazi kama vile tunaangalia katika mwili.
We fellowship with him to be like him. We all with open face beholding as in a mirror the glory of the Lord, are changed.
Utukufu wa Mungu unabadilika, na sisi tunabadilika, na sisi tunabadilika.
We are changed. We are changed. That is the message of today.
Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo.
We are changed from glory to glory.
Tunabadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu.
That is the message of today.
Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka. It is raining outside. Inanyesha mvua.